Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM mzee wetu Abdurrahman Kinana, napinda protocol kidogo, ilikuwa aanze meya kutoa salamu kabla ya wakubwa zake. Sasa shughuli zako meya, ukikubali haya, mimi nishalimwaga zigo. Anaogopa eh? Hivi sasa nitamwita atoe salamu kwa niaba ya madrasa zote ambazo Sheikh Ali Basaleh hapa Dar es Salaam na Kariakoo akizihudumia, na baadhi ya walimu alikuwa akiwapa pesa za mshahara, pamoja na vijana wote wa Dar es Salaam na Kariakoo. Si mwingine nitamwita kwenu Haji Sunday Manara atoe salamu hizo. Fali tafadhal mashkur. Njoo star. Kazi leo. Toa salamu tu. Na mzee.
Allahu akbar. Mtihani mkubwa huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamu, kuna jambo limetufariji kidogo sisi watu wa Kariakoo. Kwa sisi tunamfahamu mzee wetu, hususan mimi ambaye nilikuwa tunaangaliana nyumba. Jana kulikuwa na mashauri ya kwamba shekhe akaswaliwe msikiti wa Maamur. Ni msikiti wetu maarufu mkubwa, lakini sisi vijana wa Kariakoo usiku tukakutana, tukasema na watoto wake, tukasema Sheikh Ali tunamfahamu sisi maisha yake yote, misikiti yake kama si Mtoro, Manyema, kama si Manyema Makonde, kama si Makonde Idirisa. Ametawasal maisha yake yote na watu wa Kariakoo. Hiyo mihadhara tunompamba nayo na kumsifu nayo, mengi yameifanyia katika misikiti ya Kariakoo, na kijiwe chake mpaka kabla hajaumwa kipo Kariakoo, na swala ya mwisho ya Ijumaa aliswali msikiti huu kabla ya kupelekwa Aga Khan. Tukawaomba familia, tukawaomba sana. Tunaujua msikiti wetu wa Maamur ni msikiti wetu mashuhuri, lakini kwa ajili ya heshima ya watu wa Kariakoo tulioishi naye kwa miaka yote, basi walau tumswalie katika moja ya misikiti ya Kariakoo. Alhamdulillah, familia iliridhika usiku ule mkubwa, na tukaanza sasa salamu za kuambia ataswaliwa hapa, na ninashukuru tutamswalia hapa inshallah. La pili, nimeona baadhi ya maneno, kuna watu wanasema shekhe, nimeona nimeandikiwa mpaka mimi, manake nilimtaja kama mwanachuoni. Wengine wanasema hapana, alikuwa maalim tu. Leo nataka kuwapa siri. Mimi sherehe ya juzuu amma nimefundishwa na Sheikh Ali Baswale. Jana nilikuwa nawaambia vijana wenzangu, nalikumbuka sana neno moja alikuwa aliniambia, hii waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, alikuwa akisema waraaita alaraba yadkhuluna fi dinillahi jamaamatin jamaamatin. Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madarasa. Mimi nimepokea wakati ule nasomesha kwa kakaangu Sheikh Abbas, mshahara yangu yote alikuwa ananilipa yeye, yote yote. Wengi wetu hapa tumelipwa, tumesaidiwa. Hakuwa tajiri, lakini licha ya kwamba alikuwa mhadhir, alikuwa mkarimu sana. Mimi yaumul Idi zote nikitoka msikitini naanzia kwake, nachukua mzigo nafuturu, alafu ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa heshima hii, na tunaomba katika siku mbili hizi Sheikh Abbas, wewe ndio khalifa wetu Kariakoo, utuelekeze tumfanyie visomo, tuonyeshe utukufu na kile alichokifanya. Anastahiki msiba mkubwa, mazishi makubwa na heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha naye peponi kwa jaha yake Rasuli. Afwan.
Kwa heshima na taadhima, Naomba nimpe fursa hii Sheikh Walid, kaimu Sheikh wa mkoa, azungumze machache na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Lakini bila kusahau mzee wetu ameshafika hapa, naye yupo, Profesa Ibrahim Lipumba ameingia, alikuwa rafiki yake sana Sheikh Ali Basaleh. Sheikh Walid, bila kupoteza muda naomba nikukaribishe, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi wa huwa sari'ul hisab. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammadin salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'du, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote, viongozi wote wa vyama mbalimbali na serikali, maimamu, walimu wa madarisi, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu nilivyoambiwa zilikuwa ni mbili, lakini akaja kunong'oneza Shekhe Abasi na hiyo ni sawasawa. Ya pili akasema isiwepo, isipokuwa ni hilo moja tu la kwanza la kusema chochote. Hii ni amri inapaswa kutekelezwa. Neno langu ni moja. Mkusanyiko kama huu wenye kudhihirisha alama miongoni mwa alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kazi zake, miongoni mwa malengo yake, basi nasi sisi kupata ibra na mazingatio makubwa sana. Tukiamua kumdondoa, kumdodosa na kumueleza rahmatullah alayhi Sheikh Ali Baswaleh, basi tunaweza kukaa mpaka mwakani bado hatujakwenda kumstiri. Tutosheke tu, tumeondokewa na mtu mwema, tumeondokewa na mtu aliyolitumikia taifa hili, hususan upande wa Waislamu, kama walivyosema wenye kusema, kwa nafsi yake na mali yake na kila kitu chake. Binafsi nimemjua Sheikh Ali Baswaleh nikiwa mdogo, na miongoni mwa tukio kama alivyosema kakaangu Sheikh Mselem, 1985 aliwahi kunipa nauli ya Tanga kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu baada ya kukaa miezi mitano nimekosa shilingi 60 ya nauli la basi ya Mfamao. Aliwahi kumwambia mzee mwenziwe, mzee Alhadi Omar Kawambwa, Mungu amrahamu, Walidi namuona anazunguka Kariakoo na najua anasoma Tanga, kishamaliza. Ustadh Alhadi akamwambia bado hajamaliza, kuna mambo yanamshughulisha. Mzee alikuwa na ifa sana, lakini akaambia ongea naye mwenyewe. Tukakutana dukani kwake mtaa wa Tandamti na Swahili na Nyamwezi, Tandamti na Nyamwezi. Vipi bwana? Nikamwambia sina nauli ya kwenda Tanga. Haikuwa kubwa sana wakati ule, ni shilingi 60, 20, 20, 3. Alifungua draw akanipa tatu zile, sikurudi Magomeni, nilikwenda Mnazi Mmoja nikakimbilia Tanga. Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu mkarimu sana, mtu aliyokuwa na thakafa Na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ile alivyojiwa na wale malakul jibal kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamsikilizeni Muhammad anataka nini kwa hawa waliomfanya vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, la, sikusudi hayo, bali inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah. Alikuwa anaangalia vision, akamwambia mimi sitaki wauliwe kama hawa hawanifahamu, lakini natarajia Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao mtu atakayeweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Walidi Alhadi Omar anasimama kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo Walidi Alhadi anasimama kama imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani. Lakini leo Walidi Alhadi anasimama kama mmoja katika madai wakubwa katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa juhudi za mzee huyu, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu amweke karibu na watu wema, yeye na sisi na wote waliotangulia. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hivi sasa nimwite mwenyekiti atoe salamu wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allahu alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdilan. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amma ba'd, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Abdurrahman Kinana, waheshimiwa wote mashaikh mliopo hapa. Tunapomzungumzia Sheikh Ali Basaleh tunamzungumzia mtu shujaa, mtu ambaye aliutumia umri wake fi sabilillah. Na hilo Mheshimiwa Mufti tunaliona leo, umoja wa mashaikh waliopo hapa kutoka taasisi mbalimbali, toka pande mbalimbali, ambao wanapigania dini yao katika nchi hii ya Tanzania, wanajitoa katika harakati mbalimbali za kuhakikisha heshima ya Uislamu na Uislamu haichezewi katika nchi ya Tanzania. Uwepo wao hapa ni dalili ya kukubaliana kwamba Sheikh Ali Basaleh alikuwa akifanya vyema kupigania yale yote ambayo yalikuwa yakiwagusa Waislamu kwa namna moja au nyingine. Ninachoweza kusema leo, tushikamane na nyendo za Sheikh Ali Basaleh. Miongoni mwa waumini kuna wanaume ambao wamethibitisha yale ambayo aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wamepoteza muda wao na kuna wengine bado. Tuendelee pale ambapo Uislamu kwa namna moja au nyingine utaguswa, tushike nyayo za Sheikh Ali Basaleh, tuseme na tutetee heshima ya dini yetu. Wa hakadha kana yaishu Sheikhana Saleh Aba Saleh rahmatullahi alayhi. Na hivi ndivyo alivyokuwa akiishi Sheikh Basaleh, kuhakikisha kwamba tunasimama imara. Na hilo tumeendelea kuliona hivi karibuni kwa mashekhe wengi kwenye mitandao wakisema na wakitetea haki za Uislamu na Waislamu kila unapoguswa katika maeneo kadhaa. Ndivyo alivyoishi Sheikh Ali Basaleh. Tuendelee kufuata nyayo zake. Mwenyezi Mungu amrahamu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Hivi sasa spika itakwenda, nitamuomba kwa niaba Ya watu wote wa tariqa aje Sheikh Mahmud Sheikh bin Sheikh Nuruddin Ishadhili, falyatafaddal mashkur, atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa adkhilni khairan minha. Ndugu zangu Waislamu, nimetanguliza kusema inna lillahi. Kwa hakika tumeondokewa na msemaji wa matatizo ya Kiislamu katika njia ambayo alikuwa ameichagua. Madai wetu wote sasa hivi njia hii wameiona ngumu. Nilipoingia hapa nikatizama sura, nikamnong'oneza shekhe hapa kwamba alhamdulillah, kumbe Sheikh Baswalehe ametuunganisha kwa kiwango kikubwa sana. Muunganiko huu kama tutakaa pamoja tukauzungumzia Uislamu, tukaacha ikhtilafu zetu hizi ndogo ndogo, wallahi sauti yetu siku moja tu hakuna atakayesimama kusema eti huyu kavaa hijabu, sijui hivi, sijui hivi.
Allah,
Wallahi najua hili tukikaa kwa utaratibu huu tutakuwa tumempa heshima kubwa sana Sheikh Ali Baswaleh.
takbir!
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh Mahmud kwa kutuzindua. Baada ya kuiona hii sura hii, anaiombea dua kila siku viongozi wa Kiislamu wakae hivi. Wakishakaa hivi itakuwa ni nguzo kubwa mno hivi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia litadumu hili. Kama tulivyokutana katika msiba huu, tutakutana katika vikao vingine insha Allah tukiwa namna hii. Hivi sasa nimkaribishe Profesa Ibrahim Lipumba atoe salamu. Rafiki yake alikuwa, falyatafadhal mashkur. Bado naendelea kuchukua miongozo kutoka kwa Mheshimiwa Mufti, si mimi nikipatia, nikikosea mimi, nikipatia yeye, nikikosea mimi mwenyewe. Sallu ala nabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi niungane na wenzangu, huu ni msiba mkubwa. Sheikh Baswaleh alikuwa shehe wa kugombea haki, haki ya kila mmoja wetu, haki ya Waislamu. Na mimi tumefahamiana naye toka miaka ya 90, na nilikuwa nikienda nyumbani kwake kutafuta ushauri mbalimbali. Shehe wa nukuu, alikuwa mjenga hoja hata katika mambo muhimu kama vile swala la kimataifa linalohusu Waislamu. Sheikh Baswaleh alikuwa akishiriki kugombea haki za Wapalestina. Alikuwa ni mpambanaji, na kama shekhe alipozungumza hapa, hadhara hii imetuunganisha sisi sote. Kwa hiyo tuendelee kuunganishwa na Sheikh Baswaleh, tumuombee kila laheri baada ya sisi kujiombea, na yeye awe miongoni mwa watu ambao wataiona Firdausi, watakuwa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilitosha kuwa nimetoa salamu, lakini ningependa Nikushirikisheni nyote katika ujio wenu katika msiba huu mkubwa uliotufika. Tulizoea mara nyingi misiba ikisimamiwa na kina Shekhe Kinana, ni shekhe kwa maana umri wake mkubwa. Katika misiba ya kiserikali huwa wanasema tunatoa dakika moja, kila mtu amuombee kwa imani yake, alafu watu wanakaa kimya kabisa, haijulikani wanasema nini. Mimi nataka kutoa dakika moja hiyo hiyo, lakini natoa muongozo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kuomba, hasa kuwaombea waliotangulia. Anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, walilladhina sabaquna waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa Sheikh Ali Basaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Basaleh hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu kwa kutangulia kwake. Lakini ili tupate ushiriki wa kila mmoja wetu, mimi sitoi dakika moja, natoa nusu dakika. Kila mmoja wetu amtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yake, ili apate sifa ya kumwombea msamaha mwenzie aliyetangulia. Ndiyo mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi kwanza, kisha msamehe na ndugu yetu. Salamu zangu ni hizo. Kaeni kimya kwa dakika moja, mfanye msamaha, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunufaike na amin ya kila aliyekuwepo hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, ratiba yetu inaendelea na ni fupi, sio ndefu, hivyo nitamuomba ndugu yetu Sheikh Mazinge kwa niaba ya wahadhiri wote wa mihadhara Tanzania nzima na East Africa atoe salamu zake. Falyatafadhal mashkur. Sogeza mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Watukufu wa Islamu, kwanza nimeshangaa mimi binafsi kunipa nafasi hii mbele ya vigogo vilivyokuwa hapa, lakini sijashangaa zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo. Watukufu wa Islamu, kikubwa ni kumwombea shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Namkumbuka Baswale mwaka aliyofungwa ndugu yangu Dibagula kwa kusema Yesu ni Mungu Morogoro, yeye ndio aliyehakiki maandamano. Tumefanya maandamano saa 6, saa 8 Dibagula akawa ameachiwa na mahakama. Hilo sintolisahau mimi mpaka naingia kwenye kaburi. Kwa hiyo shehe wetu amefanya kazi kubwa, tumuombee dua, na hakuna kikubwa zaidi kama sisi tukawa bado tuna mapenzi naye. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umlaze marehemu Sheikh Baswale mahali pema na muhifadhi na umpe kauli thabiti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Hivi sasa ni nafasi ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa CCM mzee wetu Mzee Abdurrahman Kinana kuja kutoa salamu.
hapa za kwake, falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu Waislamu, nimepata shida kidogo kuzungumza mbele ya mashehe wakubwa hapa kwa sababu hadhara hii inataka watu wa aina fulani hivi wenye aya nyingi wanaweza kusema maneno mazito kidogo, lakini labda niseme mawili juu ya almarhum Sheikh Saleh. Nimemfahamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30. Jambo moja nina uhakika nalo, ni mtu aliyejua ilmu ya akhera na ilmu ya dunia vizuri sana. Na pili ninalomjua nalo ni mtu aliyejua kujenga hoja kwa lile aliloliamini kwamba ni jambo sahihi. La tatu nalo mheshimu nalo ni ujasiri wake wa kusimamia jambo lolote lilikuwa na maslahi kwa umma wa Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu, inshallah amsamehe madhambi yake. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Na sisi atupe mwisho mwema. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CCM, mzee wetu mzee Abdurrahman Kinana. Hivi sasa tamkaribisha naibu spika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Alhaj Musa Azzan Zungu, pia mbunge wetu wa hapa jimbo la Ilala, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Kinana, mashehe, waumini, wananchi. Kikubwa tumeondokewa na ndugu yetu na tumekatazwa kuzungumza mabaya ya mtu aliyefariki. Mabaya yake labda si mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mabaya kwetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu kaona ni mazuri. Tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayehukumu hayo. Tumwombee huko anakokwenda, Mwenyezi Mungu ampokee na ampe kitabu chake mkono wa kulia, amuhifadhi na ahifadhi na wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe atakuja kuzungumza kwa niaba ya maimamu wote wa misikiti, lakini niseme neno moja. Sheikh Hamid na mzee wetu mzee Kinana walikuwa ni miongoni mwa washauri wakubwa wa marehemu Sheikh Qasim Juma sana, akikaa nao sana mkono wa kulia katika kuendesha harakati za Uislamu. Hivi sasa Sheikh, kwa niaba pia ya msikiti wa Mtoro, kwa sababu kulikuwa kuna mtu kapangwa kusema nimemkata, kwa hiyo kwa niaba ya msikiti wa Mtoro pia tusemee wewe. Asante, fadhali.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote mliopo hapa kwa vyeo vyenu, na itifaki mimi nimeizingatia na imezingatiwa. Mimi kusema kweli, kwa niaba ya misikiti nimefurahishwa sana na neno nililolisikia kwa mwanangu Haji Sunday Manara aliyeshiriki kupambania mpaka Sheikh Ali Basalehe leo tunaye ndani ya msikiti huu wa Mtoro. Kusema kweli, ule msikiti wa Maamuri mimi ndio imamu mkuu, lakini ningelinyongea sana endapo angekuwa kule leo Akakosa kuwa hapa kwa sababu Sheikh Ali Basaleh mwisho baada ya kutoka msikiti wa Sheikh Idrisa alikuwa anashinda pale Manyema, na siku za Ijumaa mimi nikisha kuhutubu Ijumaa nikishuka namkaribisha yeye atoe yale mambo ya mwisho. Akawa anatoa maneno ya mwisho mpaka mwisho, akanambia kwamba mimi sasa hivi hali yangu dhaifu bwana, niache. Lakini na siku za mwanzo aliniambia bwana wewe, Wamanyema watakubali? Nikamwambia Wamanyema ndio mie. Mimi nikisha kukwambia hamna neno hapo, mimi ndo mwenyewe. Naona hivyo. Sasa nilikuwa naye mpaka mwisho katika msikiti wa Manyema, kama nilivyoanza kumjua kupitia nilipokuwa hapa msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo angekosa kuwa yuko pale ndani ya msikiti wa Mtoro ingalikuwa unyonge kweli, kwa sababu misikiti hii ndiyo misikiti yake Sheikh Ali Basaleh, Mtoro, Manyema kwa Sheikh Idrisa huko Makonde, Shadhili, ndio misikiti yake. Sasa kila mmoja na kijiwe chake, na Sheikh Ali Basaleh kijiwe cha mwisho alikuwa pale, kama vile Kundecha alikuwa pale pale, naye anashinda pale pale, na siku nyingine nampa piga na wewe kidogo, mpaka nilivyoona kama anaweza kanipindua nini, nikaona nakabonyeza, ehe, yani hiyo huyu hapo. Kwa hiyo lazima unaishi kwa wasiwasi kidogo, kwa mamng'amo, sio unaachia tu. Kwa hiyo Sheikh Ali Basaleh ni mtu wa msikitini, wa misikitini, lakini misikiti yenyewe ndio hii. Kule nafikiri ilikuwa inafuatwa urahisi wa mambo, maana itoka pale Kisutu. Sasa lakini lazima niseme kwamba Sheikh Ali Basaleh amefanya kazi si tu ya kuhutubia hutubia, hata huko kuchangia misikiti ijengwe kachangia sana, hata ule msikiti wa Manyema ule, wakati Sheikh Abud Maalim anafanya kazi ya kunani hii, hiyo shughuli imefanywa na Sheikh Ali Basaleh sana. Misikiti mingine huko kwetu Tandika Mtoni kule ule unaitwa Raudha vile vile, Sheikh Ali Basaleh amefanya sana akishirikiana pamoja na nani? Na Sheikh Abud Maalim. Kwa hiyo Sheikh Ali Basaleh, kusema kweli, sahaba mmoja alisikia dua inasomwa na Bwana Mtume wakati yuko nyuma ya Bwana Mtume wanasalia jeneza, akasikia dua inasomwa na Bwana Mtume ya kumwombea yule anayeswaliwa. Sahaba mmoja anasema nilitamani niwe maiti wenyewe niwe mie. Sasa na mimi kusema kweli sitamani kwa leo, baadaye kidogo, lakini kusema kweli kwa madua haya tunatamani kusema kweli, huo ndio kweli, lakini sio kwa hivi karibu karibuni. Basi ya sasa, Samahatul Mufti, masikio yetu na nyoyo zetu tuko samitin kwa ajili ya kukusikiliza mwongozo wako na taabini yako kwa ajili ya marehemu wetu Sheikh Ali Basaleh rahimahullahu ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu Abdulrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mashekhe kutoka Zanzibar, mashekhe sote wa Tanzania bara, viongozi mbalimbali wa vyama, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, Waislamu wote kwa ujumla ambao tumehudhuria hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mada ni Sheikh Ali Basaleh. Niwashukuru kwanza mashekhe waliotangulia kusema, wamesema vizuri, wamemueleza shekhe vizuri, na kile itakavyokuwa ameelezwa bado tunaujalia kuwa ni ufupi wa maelezo, kwa sababu nafasi yake Sheikh Ali Basaleh inahitaji muda mzuri wa masaa yasiyopungua matatu katika kuelezwa na mashekhe mbalimbali maisha yake katika Uislamu, maisha yake katika dawa. Mimi niseme kitu kimoja tu, kama si viwili vitatu. Kwanza, turidhike kuridhia mahukumu ya Mwenyezi Mungu na kadari yake, kuondokewa na mtu mkubwa kama huyu na mtu muhimu kama huyu. Ndio maana sisi Waislamu katika neema tuliyopewa ni kupewa tamko la kusema maneno yanayoonyesha kwamba tumeridhia ile hukumu ya Mungu na kadari yake, tukafundishwa na Mungu na tukapewa mwongozo tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno hili haujapewa umma wowote uliotangulia, umepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kwanza. La pili, tufahamu kwamba katika jumla ya alama za kiyama ni kuondokewa na wanawazuoni na wasimamizi wakuu wa mambo ya kuipigania dini. Min ashrati saa, ni katika jumla ya alama za kiyama. Kwa kuondoka kwa Sheikh Ali Basaleh tunahesabu ni katika jumla ya alama za kiyama, kwa sababu katika jumla ya alama za kiyama ni kathratul mauti, ni wingi wa vifo. Vifo vitakuwa vingi, na mautul ulama, kufa sana wanawazuoni, wa inqiradhul akabir, na kukatika watu wakubwa, kujifiafia watu wakubwa, ni katika jumla ya alama za kiyama. Na mtu kama Sheikh Ali Basaleh yuko ndani ya jumla ya mashekhe waliokuwako hapa Tanzania na mashekhe wenye majina na waliofanya kazi kubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe badali ya mtu kama yeye, ingawa hata kuwa kama yeye, hiyo badali haiwezi kuwa kama yeye, kwa sababu kila shekh ana ladha yake, ana namna yake ambayo haiwezi ikapatwa na mtu mwingine. Ndio maana nasema idha mata alimun dakhalat thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard, afapo mwanachuoni kunaingia ufa, ufa ambao hauwezi ukazibwa na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Yani akiondoka yule mwanachuoni, hata kama atapatikana mwanachuoni mwingine kwenye nafasi yake, lakini hatakuwa na uwezo wa kusema kama yeye, atakuwa hana staili kama yake, atakuwa hana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tumefelewa na mwanachuoni mkubwa kama huyu katika nchi yetu, ambaye kafanya kazi kubwa sana. Lakini tujue katika mazuri aliyoyafanya, jambo langu la tatu hilo, kaishaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haondoki mtu katika dunia isipokuwa anaoneshwa mahala atakapofikia. Sasa Sheikh Ali Basaleh ikashaoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema yule Firauni na watu wake, ilipokuwa Mwenyezi Mungu amemkitimiza, amemwangamiza yeye na watu wake, Kwa sababu ya kufru na inadi na ujeuri aliokuwa nao, Mungu anamsimulia asema, fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu mundharin, hawakuliliwa na mbingu wala hawakuliliwa na ardhi, wala hawakuwa ni wenye kungojezwa. Mbingu haikulia kwa sababu ya Firauni na watu wake, wala ardhi haikulia kwa sababu ya Firauni na watu wake kafa, basi mbingu yalia kwamba Firauni na watu wake wamekufa. Haikuwa hivyo. Sasa haya ni mantuq, lakini mafuhumu ni kwamba ikiwa mbingu haikuweza kuwalilia Firauni na watu wake, wala ardhi haikuweza kuwalilia, wala kitu chochote hakiweza kuwalilia Firauni na watu wake, mafuhumu ni kwamba basi mbingu inawalilia watu wema. Ndio mafuhumu. Kwa maana hiyo kwamba mbingu inawalilia watu wema, kumbe watu wema wakifa waliliwa na mbingu, waliliwa na ardhi, wanaliliwa na zile sehemu zao ambazo walikuwa wakifanya mambo yao, sehemu waliokuwa na swali, sehemu walikuwa wanasimama kutoa nyadhi, sehemu walikuwa wanafanya dawa, katika kila sehemu inawalilia. Sasa Sheikh Ali Basaleh analiliwa na kila sehemu ambayo alikuwa amesimama kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Ulimwengu ni mahala pa kupita. Tumalize mawaidha, tuweze kuswali, tuendelee na mambo mengine, lakini tumkumbuke mwanachuoni mkubwa anatueleza kuhusu ulimwengu. Je, mkazi wa ulimwengu ni mkazi wa namna gani? Anasema waqatinuha sari'u dhani anha wa in kana alharisu ala thawa, na mkazi wa ulimwengu ni mwepesi kusafiri kuuacha ulimwengu, ajapokuwa anapupa juu ya kuishi. Binadamu kwa hakika anapupa juu ya kuishi. Sheikh Jongo hapa amesema anatamani apate dua, apate na mambo haya ambayo yamefanywa hapa kwa wingi wake, lakini sio kwa sasa, ni kwa baadaye. Sari'u dhani anha wa in kana alharisu ala thawa. Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu atupe badali njema, Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu tuwe na mshikamano kama huu. Kitokea jambo kubwa kama hili, basi sote tuweze kupatikana, tuweze kuhudhuria, kwa sababu hukumu ya Muislamu na haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine, moja katika yale mambo matano ni shuhudul janaza, ni kushuhudia jeneza, kwenda kumzika nduguyo pale utakaposikia amefariki bila kungojea mwaliko. Ukisikia mtu kafa, unatakiwa tayari uende, huna haja kwamba mimi sikualikwa bwana, sikualikwa. Hakuna katika Uislamu jambo hilo. Wewe ukisikia ni shuhudul janaza, ni haki yako wewe kama Muislamu kwenda kwa Muislamu mwenzako. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, Allahumma naqqihi min khataaya kama unaqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al-janna wa a'idhhu min adhabi al-qabri wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Msallam, naomba utoe salamu. Fale tafadhal mashkur kwa niaba ya watu wa Pemba huko na Zanzibar, tena utoe walau salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema shekhe wangu Musa Kundechai, nimeambiwa nije nitoe salamu na salamu nimeshatoa, lakini cha kuongezea baada ya salamu, mimi ninamfahamu Shekhe Ali Basaleh, nimeonana naye kwa mara ya kwanza mwaka 1985 na nimeonana naye kwa shida. Natoka kwetu Unguja na kwenda Dodoma masomoni. Nilikuwa nina shida, nikaelekezwa kwake, nikaonana naye Masjid Idrisa, akanitatulia shida yangu. Nimekuwa na mazoea naye tangu hapo mpaka Allah akachukua kiumbe chake. Tunafahamiana vizuri. Sifa alizosifiwa hapa sio za kubuni, ni mtu mkarimu, mtu aliye karibu na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki umri wake na ayakubali katika mazuri ya matendo yake na amsamehe makosa yake, na sisi atupe hatima njema, tukaonane mahala pema peponi. Amin.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna watu ambao mashuhur na tumezoea kuwaona walishazungumza kabla ya umati huu kufika. Si mwingine katika kwa niaba ya Yemen Community Sheikh Abdullah Bawaziri ameshazungumza tayari, na kwa niaba ya Hayatul Ulama Sheikh Abdullah Ndauga ameshazungumza tayari kabla. Kwa hiyo insha Allah wametosheleza kabla wao. Taarifa, mashekhe wawili mashuhur kutokana na muda wamepewa nafasi, umma huu utakapokuwa makaburini wao ndio watawatawalia kule Kilma. Si mwingine ni Sheikh Ponda Issa Ponda ataunguruma makaburini na Sheikh Nurdin Kishki. Badala ya kuwaita wao watoe salamu, watakuwa ni uhadhiri kamil tukiwa makaburini. Kwa hiyo ifahamike hivyo kuwa viongozi wetu hao, madai hao wakubwa mashuhuri, watautawalia uwanja wa makaburi wao tu wawili. Papo mwisho itakuwa ni dua. Hiyo ndiyo ratiba.